Ya kula chakula chenye pilipili kiliwavutia ama yaliwavutia wazee kwa vijana huko Mombasa, ila baadhi ya washiriki walibaki kujutia sababu ya kuingia kwenye mchezo huo.
Na watu 7 walijitokeza kushiriki ambapo wawili waliibuka washindi na kugawana kitita cha shilingi 20,000.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai alionja akashindwa, akaamua kuandaa taarifa, akaachana na mashindano.
Mara ya kwanza zoezi kama hili kushuhudiwa Mombasa, kwani si kawaida watu kushindana kula pilipili. Mwasho kwa baadhi ya washiriki ulikuwa wa kiasi cha haja.
Hey, mazina washa yani, Wacha nikunywa maji kwanza bro. Kila pahali mpaka nywele.
Vijana kwa wazee walijitokeza kushuhudia washindani wakimenyania kumaliza vipande vya nyama ya kuku vilivyotiwa pilipili kupita kiasi. Katika mashindano haya, baadhi ya masharti yaliyowekwa ni anayetoa machozi, kutapika, kupanguza mikono au kunywa maji katikati ya mchezo anabanduliwa papo hapo. Na hapa kuna baadhi yao ambao walilemewa. Aidha, kila mshiriki alitakiwa kutia saini fomu ya kukubali kwa hiari.
Iko moto, iko moto. Macho, macho.
I thought I'm going to win it, but I also came for fun. So there is no regret.
Kati ya watu 7 ni wawili pekee walifika kileleni na kuibuka washindi licha ya vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa. Majaji walikongamana na kuamua ushindi wa kitita cha shilingi 20,000 ugawe katikati baina ya washindi.
I take chili but not in the quantities that I've taken today. I think what I've eaten today is a year's supply of chili. Sitarudia.
It just spices up the food. You feel like a kick at the back of your throat when it has like chili. So it gives it flavor and it gives it more character.
Nilijaribu lakini pilipili ikaniwasha kiasi cha kubusu mdomo wangu.
Next time we expect more people. We want more people to come in, participate with us. We have done this for the first time in Mombasa, and we are thinking of going to Nairobi next time.
Mashindano haya ni ya kipekee kutokana na makali ya pilipili, huku baadhi ya walioshiriki katika zoezi hili wakiapa kutorudia tena. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.